Vipi ukioa bila ya kufanya walima inaswihi? Na je, walima ni sunna au? Huyu ni Mshamu Adinani.
Walima ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inatakiwa wanandoa baada ya kukutana basi wafanye walima, wawaite watu. Watu wanakosea sana katika mambo ya ndoa ya Kiislamu. Siku ile ya ndoa ndio yanapikwa mapilau, yanaitwa mabuzuki, watu wanashereheka kama vile sio Waislamu. Sababu hizi sio sherehe za Waislamu, mambo ya kipagani haya. Ndio watu siku ya ndoa inapigwa kelele na nini na nini, lakini baada ya hapo hakuna chochote. Ndoa ya Kiislamu, siku ya ndoa ifungwe ndoa tu, ifungwe ndoa na watu wafanye maombi baada ya ndoa, kwa sababu ndoa ni jambo zito, ndoa ni tendo kubwa katika maisha ya binadamu. Kuna mtu anaweza kufungwa ndoa baadaye usiku akashindwa kuikabili hiyo ndoa, ama mwanamke au mwanamume. Kwa hiyo wakati ule muwe mnaomba, ndio maana ile anasema Allahumma janibna shaitani wa janib ma razaqna min shaitani, yani ni dua ambazo zinatakiwa ziombwe sana. Kwa hiyo wakishakutana mambo yamekuwa sawa sawa, ndio wanatoa taarifa sasa, bwana mnaita watu, ndio inafanywa harusi, ndio inafanywa Kiislamu, ndio inatakiwa hivyo. Lakini leo hii hata mke na mume hawajakutana, huyu mke akikimbia. Maana wakati mwingine anaweza kuwa mama huyu amesukwa sukwa tu na nini, akaenda kule. Zipo ndoa mtu ameolewa, karudi kwaenda kwa mumewe, kila akamwangalia mumewe, ah, mimi nakuona mzee kweli bwana, kila bwana sitaki mimi bwana, basi ndoa inaishia hivyo hivyo. Na aya zimewekwa za Qur'an tukufu, ikifikia hivyo ndoa, mwanamume unaweza ukadai nusu ya mahari yako na hivi na hivi, kwa sababu hayo mambo yanaweza kutokewa. Lakini leo nadhani kinachopelekea ifanywe sherehe siku ya ndoa kwamba watu washaonana, yaani watu wanakwenda kufungishwa ndoa pale kama ushahidi tu, washaonana zamani. Mtu akiambiwa huyu mchumba, ukionana basi kesho mnapigiana simu, njoo sehemu fulani, mnapakizana kwenye magari, mnapelekana huku na kule, mnalala pamoja, halafu baadaye mnakwenda kudanganya watu, sisi tunaoana leo. Hizi ndoa za kudanganyana.